Ai bwana, mambo vipi? Hapa ni Abby1 Media, ni your boy Petit. Nimepata bahati ya kukutana na Juma Lokole. Eh bwana, nikoje brother?
Shwari.
Wema.
Kwema kabisa.
Bwana, hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante, asante sana, shukrani.
Juma, labda unaweza usiwe mtaalam sana kwenye kuelezea hili, lakini nilikuwa nataka kidogo uelezee issue ambayo ilitokea BASATA TCRA pia kuifungia Mtasubiri. Kwa upande wako hii ulichukuliaje kama mfanyikazi wa Wasafi?
Nilishangaa kwa sababu vitu vya kushangaza. Nisingeweza kuiongelea sana kwa sababu TCRA ni walezi wetu, na ndo baba zetu, ndo mama yetu, so wanajua kile ambacho wanakifanya. Ni waachie wao TCRA, wamefungia kwenye TV, lakini imradi YouTube bado tunaendelea kupata burudani, basi wao wanajua kile wanachokifanya.
Twende chap chap kuna issue ambayo inamuhusu Chui Rayvanny. Kumekuwa kuna story nyingi sana kwamba atatoka WCB na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu ambao walienda mbali na kusema kwamba kuna kiasi kidogo tu ambacho anadaiwa ili aweze kumalizana na DiamondPlatnumz. Sasa wewe hii issue imekaja kutoka WCB, wewe kama mtu wa karibu pia?
Na mimi nimeona kama nyinyi mlivyoona kwamba natoka, kama ni kiasi kidogo kimebaki cha ili amalizane na WCB, sawa, kama atatakiwa kutoa hiyo pesa basi atoe na kuondoka kwa amani, kwa sababu kuondoka pia inajenga picha nzuri, kwa sababu anaenda kuanzisha maisha mengine mapya, sio kwa ugomvi, sio kwa nini, kwa kuziakiana. Yes, ndio katika hali ya sisi vijana tunatafuta pesa, so kama atakizi kile ambacho ataambiwa na uongozi wake, basi tunamtakia kila la heri huko aendako.
Tumzungumzie kidogo, kuna jamaa anaitwa Robi ambaye alikuwa karibu sana na Rayvanny. Kwa kile ambacho anakifanya, anafanya interviews nyingi sana na anamkashifu na vitu vingine kama hivyo. Unadhani ni kweli Rayvanny anayafanya hayo au hana pesa kiasi hicho au jamaa anatafuta kiki?
No, yeye ndo anajua, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu ambaye yupo naye muda wote toka huko alipotoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema ni kweli ama si kweli, kwa sababu wao ndo wanaishi hivyo. Inawezekana pia anaongea hayo kwa sababu ya makasiriko, kwa sababu hayupo, kafukuzwa, labda anamdai, wanadaiana, I don't know, mimi na wewe hatufahamu. Lakini mimi ningemshauri Robi sasa hivi angekaa kimya, angeangalia tu, angefocus na mambo yake mengine, kwa sababu mwenzake ambaye anamuongelea hamjibu kwa chochote. Kwa hiyo yeye ndio inamcholesha. Kwa hiyo Watanzania wengi wanamuona kama yeye katuni sasa, amepata na muhaho, amepanic na vitu kama hivyo hapo. Angetulia tu, afanye maisha yake mengine basi. Kwa sababu angekaa kimya pia ingemsaidia huko mbeleni, labda Rayvanny angekumbuka fadhila zake, angemtafuta tena na maisha mengine angeendelea kuliko kuongea ongea ovyo.
Nilikuona huko Kinondoni pale kwenye bango, watu sasa hivi location wanaita Bangoni kabisa, walikuwa na kwisa na mlitembelea lile eneo la bango na vitu vingine kama hivyo. Wewe ni rafiki yake pia na Kajala. Umeshawahi kupata time na Kajala na akazungumzia kuhusu hili?
Kajala kila siku niko naye. Hata leo nikitoka hapa naenda kuwa naye.
Amesha kuzungumzia hili swala la bango pale.
Kuhusu bango alishazungumzia, lakini akaona alipuuze. Mimi nikamwambia hivi usilizungumzie kwa sababu kwako kwa pia inakutengeneza. Inakutengeneza wewe unakuwa mkubwa, japo yeye kaweka kupitia wewe kiki. Anatumia kiki kupitia wewe, na wewe sasa tumia kiki kupitia yeye. Acha, inakutengeneza wewe na inakufanya unakuwa mkubwa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata tasnia ya filamu pia sasa hivi umepumzika. Kwa hiyo yeye mwacha kutengeneze wewe. Kwa hiyo bango halina shida kwa Kajala.
Kuna picha umeishare juzi hapa Alhamisi iliyopita, ulikuwa na DC wa Instagram. Ile ilikuwa wapi ile?
Ile kipindi nipo Clouds Plus kule tulikuwa tunafanya kazi kipindi kimoja. Tulikuwa wote pamoja.
Mnafanya mnawasiliana na DC?
Tunaongea.
Fresh kabisa.
Ndugu yangu kabisa.
Pamoja na yote.
Wa Kigoma kabisa. Wewe unachukulia maisha ya mtandaoni kabisa, ndio kweli? Sio kweli. Wewe kila siku anampigia simu Diamond anataka hela. Kwa hiyo msichukulie vya Instagram. Yaani yeye kashajichota kwamba maisha yake ni Diamond. Akiacha kumzungumzia Diamond basi amepotea. Yaani amepotea mpaka anapotea tena. Kwa hiyo vile ndio inavyotakiwa. Mimi leo maisha yangu niache kumzungumzia labda Wema, Kajala, sijui nani nani. Hamtakuja kunioji tena. Juma amepotea. Kwa hiyo hivyo amejipatia pale kwa Diamond, basi mwache asimame kwa Diamond. Ili mradi tu amtukani basi. Wale wa Manyema wote.
Issue ya Coy Mzungu na Esma Platnumz, watu wanasema kama vile Koi amemdisrespect Diamond kwa sababu Diamond amemshika mkono Koi kwenye baadhi ya mambo, lakini yeye amekuja kuripa kwa kutoka na sister yake na vitu vingine kama hivyo. Na wanasema kwamba endapo wakiachana kuna vitu fulani hivi vinaweza vika lose kwa Koi.
Hapana, kazi inaendelea, kazi inabaki kuwa kazi na mapenzi yanabaki kuwa mapenzi. Diamond hawezi kumwingilia dada yake katika masuala ya mahusiano kwa sababu si mtoto yule. Esma asomi, Esma ni mtu mzima, ana biashara zake, anajiweza. Esma ana watoto wawili, sio bikra tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Diamond hawezi kumsimamia kwa sababu hata Diamond pia kwenye mahusiano yake Esma hamuingilii. So hayo ni mtazamo wa watu. Kwa hiyo Mzungu na Diamond bado wanaendelea kufanya kazi na mwisho wa mwezi huu Cheka Tu inaendelea kama zamani. Ni maoni ya watu wanavyoona wao, kwa sababu tunaona mpaka leo hii watu wanatembea mpaka na baba zao wazazi. Dunia imebadilika. Ex wa Kajala alitaka kutembea na Paula na Kajala, umeona maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa Diamond eti amnunie kwa Mzungu kisa anatoka na dada yake, sio kweli. Sio kweli kabisa.
By the way, umeshare picha asubuhi ya leo ikimuonesha Zari akiwa club na mshikaji ambao wewe kwa upande wako umesema anaweza akawa ndio mshikaji wake, lakini at the same time umeshare picha ambayo yuko na Jux. Wewe unalizungumziaje hili? Ni kwamba kweli Zari anatoka na mshikaji au Jux?
Nimeongea na Zari kabla sijaingia kwenye kipindi mchana huu. Yeye akacheka sana. Kama unaangalia pale kuna comment yake akaja akacheka sana. Wengi wanatafsiri, hata mimi nilitafsiri hivyo. Mimi simfahamu yule kaka. Ila yule kaka ni Mtanzania, kwao Iringa, na anaishi South Africa na ana pesa. Yule kaka ni rafiki yake na marehemu Ivan Don aliyekuwa mume wa Zari, sio mpenzi wake. Kwa hiyo Zari anamjua kitambo sana yule kaka. Na kama unaangalia video za Zari, kuna dada mmoja, kuna dada watatu wanatembea nao sana. Mmoja mnene hivi anapenda kuvaa miwani. Yule dada ndo anatembea na yule kaka. Kwa hiyo Zari yule ni shemeji yake. Zari alikuja Mwanza kwenye project zake. Wakati anataka kuondoka kurudi South Africa leo arudi, amini jana asubuhi yule kaka alimpigia simu, mimi nipo Tanzania shemeji, uko wapi? Njoo basi, njoo Dar es Salaam tule bata, utarudi zako Jumatatu au Jumanne, mimi nitakukatia kila kitu, nita clear mimi. Zari akaja, kumbe kwa kuna show ya Jux na yule kaka ni rafiki yake na Jux, basi maisha mengine yameendelea. Kwa hiyo naongea hii kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza kwa nani? Abby Media, kwamba Zari na yule sio wapenzi. Sio wapenzi, ni mtu na shemeji yake. Basi.
Ibraah na MiriamOdemba ndio penzi zito sasa hivi mjini.
Bwana wewe, wanatafuta kiki waende zao. Ni kiki tu ile, hamna penzi lolote, ni kiki. Yaani nakupa ni kiki, hakuna penzi la aina yoyote pale.
So penzi brother. Sasa nani ambaye anatafuta kiki kati yao?
Odemba anajibusti kwa Ibraah. Odemba anajibusti. Hamna kiki, hamna penzi pale.
Kuna jamaa yangu of course ya kipindi nimemwambia nitakuwa na interview na Juma, akaniambia kitu kimoja kwamba ile gari ya Kajala kutoka kwa Harmonize imeshafika. Sasa sijui akina Juma wataficha wapi sura zao. Gari ya Kajala kutoka kwa Harmonize kama zawadi imefika ile.
Imefika kufika ifike, isifike, lakini kama juzi nishakwambia tena narudia, alishapeleka ile range pale kwa Kajala, walimwambia hivi, tunaomba kadi ya gari ikiwa imeandikwa Frida Masanja, yani inamaanisha Kajala Masanja, kadi ya gari. Jamaa kaingia mitini mpaka leo. Anambia mimi sihitaji gari, nataka kadi ya gari kwa sababu hata nikikamatwa huko njiani na matrafiki wakiniomba kadi, natoa kadi na jina langu. Kaingia mitini kwa sababu kumbukeni mara ya kwanza alimzalisha kwenye Crown. Alimpola Crown ile. Akaenda kampa Ibraah. So kwa hiyo kajifunza mambo mengi. Na ndio maana kwamba hivi kurudiana Kajala na yule Ndumila Kwili mpaka dunia inapinduka, hawezi. Alisema Juma hawezi, siwezi kwa sababu najua anataka kunitumia na ni kiki anatumia kupitia mimi, sitokuja kumjibu, nina maisha yangu, nina mpenzi wangu Juma unamjua, basi kaa humo, waache wajidanganye, muache afanye drama. Muziki umemshinda sasa hivi anafanya drama, maana hii ni drama, kama muigizaji tena. Ni Insta story tu, ni madrama drama, wasanii wake wanatoa wimbo, nyimbo haziendi, wasanii wapo tu pale wamekaa tena, afikie jumba la maonyesho, wanamwangalia baba, baba ana kazi ya kuandika, kuchapisha tu miharaka kwa Insta story, ili mradi ya trend. Maisha mengine yaendelee. Kajala kurudiana na yule pimbi, mpaka dunia inapinduka. Niko hapa.
Mshauri basi kwenye swala lake zima la kufungua kio, of course la kuleta sigara zake Bongo.
Hakuna cha sigara, hakuna cha nini. Yeye kwa sababu ndo mvuta hiyo midude mimoshi si minini, wameona kuna mtu anakuja kuwekeza pale basi, lakini sio za kwake. Akili hiyo kufanya biashara hana. Angekuwa na akili ya kufanya biashara, YouTube yake ingeenda kuchukuliwa benki pale, kuna benki moja kaweka bondi YouTube yake. Ila inaingia benki kila siku, ana madeni ya hatari.
Okay. Atumalize na hili Juma. Juma akitoka Wasafi tutegemee kumuona media gani nyingine labda?
Nipo Wasafi. Siwezi kusema kwamba eti sitotoka Wasafi, huwezi jua Mwenyezi Mungu mbele kanipangia nini. Lakini kama nitatoka Wasafi, basi yote atakayonihitaji wanakuja na fungu nene.
Donge nono, lakini si wa leo si wa kesho, mi familia mimi. Niko hapa. Tutagawana mic na bwana Diamond.
Bwana, shukrani sana kaka.
Asante.
Pamoja.